Kwa hiyo sasa ukiwa bachelor au una fungu la kula kwenye harusi, unaenda pale unazugazuga, unapata chako cha kwako, unaondoka.
Pokezee maji katika mwamba huu. Kosa kwa Musa. Hili kosa lilimgharimu kiasi kikubwa sana akiwa na nchi ya Kanaani, kwa sababu kosa lilikuwa hili: akisimama yeye na Haruni, Mungu ndiye amesema piga mwamba,
Kwenye msiba unaenda pale unalialia kidogo, kishapata chakula basi umemaliza haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini epuka kukopa kwa ajili ya chakula.
Musa anasimama anasema sisi tuwape maji.
Kukopa kwa ajili ya nini? Mkate.
Amekuwa badala ya nani?
Kanuni ya 4 ya uchumi.
Badala ya Mungu. Kuwa badala ya Mungu ni kufuru mbele za Mungu aliye mstahimili.
Luka 6 mstari wa 38. Luka 6 mstari wa 38.
Hakuna Mungu mwingine, Mungu ni mmoja peke yake aliyeumba.
Hapa kuna kanuni nyingine ya uchumi.
Kwa hivyo akaupiga mwamba, mwamba ukatoa maji.
Luka 6 mstari wa 38.
Maandiko yanatuambia Mungu wetu ni mwamba.
Luka 6 mstari wa 38.
Haleluya! Yesu wetu ni mwamba. Na ningependa nikupeleke katika safari hiyo mahali ambapo uthibitisho uko dhahiri ya kwamba Yesu ni mwamba.
Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa
Katika Kumbukumbu la Torati 32, Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 3 na wa 4.
na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Utakuta anasema hivi, maana
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
nitalitangaza jina la Bwana, mpeni hukumu Mungu wetu. Yeye nini?
Unaweza kaishia hapo.
Yeye nini? Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki.
Yaani hili neno la Mungu linatuambia wapeni watu vitu. Kwa lugha nyingine amesema toeni. Biblia imesema heri kutoa kuliko ku.
Mungu wa mwaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Yaani kuna hii ni kanuni nimeshakufundisha, lakini ni kanuni ambayo Mungu ametupa ili pesa iongezeke lazima uwe unaitoa.
Miamba tunaifahamu ni ishara ya uimara, ishara ya uthabiti, ishara ya uhakika.
Pesa ukiwa umeikumbatia haiongezeki. Lakini kwenye kuitoa usitoe ovyo ovyo. Ndio nimekufundisha maeneo ya nini?
Mwamba hautingishiki.
Kwa hiyo unasema toeni, wapeni watu vitu, kipimo kile kile na Mungu anaki.
Kwa hivyo Mungu wako Bwana wako, yeye ni mwamba.
Yaani leo ukimpa maskini, utashangaa leo unapata kwenye biashara yako unapata wateja zaidi.
Na pia nilitambua katika njia ya Zaburi 62.
Ndivyo inavyokuwa.
Tusome pia pale katika Zaburi 62 maombi ya Mungu wake kama Mungu akija akampatia faraja na furaha.
Pesa inatoka inakuwa ni mbegu. Mungu anaizidisha uliotoa. Anasema ubariki alipotoa. Si ndio? Mungu anapajaza mahali ambapo umepa.
Katika 62 na mstari ule wa 7,
Usipopunguza, ukipata 100 hautoi chochote, umepata 100, unazuia mlango wa nini?
Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa nani?
Kuongeza. Heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo tujifunze kutoa. Fungu la 10 na vitu vyote ambavyo tumeambizana, unatoa.
Kwa Mungu. Kwa nini lililotambua?
Unapotoa unakuwa umeruhusu ile mbegu inazaa.
Kwa sababu Paulo anasema yeye ni mwamba, mwamba, ishara ya namna ambavyo.
Unapokea kingi zaidi. Kwa hiyo ni kanuni, lazima kutoa.
Basi Isaya alipokuwa anatabiri ujio wa Masihi alitumia hilo mfano huo huo ya kwamba yeye ni jiwe.
Wazazi, yatima, wajane, kanisani, wahitaji, toa. Toa.
Ukiangalia katika Isaya 28, Isaya 28 na mstari ule,
Bwana atazidisha kwa kipimo kile ulichotoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda eka moja na Bwana atakujalia mavuno ya nini?
Isaya 28
Ya eka moja.
mstari wa 16
Kanuni ya 4, kanuni ya 5.
anasema, lakini hakuweka akasema hivi, tazama naweka jiwe lililofanya nini?
Kanuni ya 5 inapatikana katika Mithali 13 mstari wa 11. Mithali 13 mstari wa 11. Mithali 13 mstari wa 11.
Jaribiwa. Sio jiwe tu hivi hivi, lakini hili ni jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni thamani, msingi ulio
Nadhani wenzetu makambi yameanza. Ya, naomba tuvumilie tumalizie na sisi.
Mstari 13:11 Biblia inasema,
nini? Imara.
Ndio.
Ninapenda hilo, si jiwe tu, lakini ni jiwe ambalo ni msingi ulio imara.
mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Mungu mwenyewe ndiye aliyesema ninaliweka hilo jiwe.
Mali inayopatikana kwa haraka inapo, anayechuma kidogo kidogo atafanikiwa.
Huo ni msingi. Wengine katika wasomi wa Biblia wamemchagua Petro wakasema yeye ndiye mwamba, yeye ndiye jiwe.
Hii ni ile hali, ni kanuni ya kusave.
Kwa hivyo maana ninaona ni vyema tuianze hii safari kutoka katika Agano la Kale, na yenye imewekwa ya kwamba Mungu ndiye mwamba, yeye peke yake ndiye mwamba, hakuna miamba miwili, bahari wawili hawakai kwenye zizi moja.
Jifunze kusave kidogo kidogo, usisahau kidogo ulicho nacho. Ukipata kingi huwa kinapotea kwa urahisi. Unapopata kidogo kidogo unakisave, unakiongeza. Unaanza na 50,000, unafikisha mtaji wa 100,000, unafikisha 500,000. Kile huwa kinaongezeka. Lakini leo kuna mtu akipata milioni 50 haraka, huyo huwa anashuka kwa sababu uchumi huwa una hivyo.
Yeye mwamba. Kwa hivyo yeye ujio uko wazi pia kwamba Yesu wetu ndiye amependekezwa kama mwamba, yeye ndiye msingi.
Ukipata kingi huwa kinashuka mpaka kifike kwenye ile level ulionayo wewe. Kama wewe level yako ni ya 500,000, umepata milioni 50.
Sasa huyu ndiye Petro.
Zote zile utashangaa zinapotea potea tu, hata hujui zipo enda.
Huyu ndiye Petro ambaye wasomi wengine wakisema kwamba yeye ndiye mwamba, yeye badala yake anaelekeza kwa aliye mwamba, mwamba Yesu Kristo.
Mpaka zikibaki 500,000 ndo akili inakaa vizuri sasa. Unaanza, ngoja niwekeze. Hamjawahi kuona watu wamepokea pension ya kustaafu? Anatumia tu pesa ovyo ovyo.
Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 4 na wa 5.
Zimebakia hata milioni 5 ndo akili zimekuja vizuri, anaanza kuangalia wapi awekeze. Kwa nini? Level yake ya uchumi ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo kile alichokipata ni kingi, lazima kipotee. Unaweza kukitunza kile ambacho yaani unaweza kukiongeza kile ambacho unaweza kukimanage.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 4 na wa 5 panasema hivi: basi mwendeni yeye jiwe lililo nini hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kuwa na ile bidii na kuheshimu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni. Usidharau kidogo, hicho hicho kiwekeze kidogo kidogo. Usitake vingi kwa haraka.
Heshima.
Kidogo kidogo Mungu atakupeleka.
Mwendeeni yeye, anamwambia Yesu Kristo, kama mkajengeke
Bwana Yesu asifiwe. Kanuni nyingine inasema Mathayo 6 mstari wa 33.
na kuwa nyumba ya kiroho, mkajengeke kwake huyo, mkawe nyumba ya nini?
Mathayo 6 mstari wa 33. Hii ni kanuni ya mwisho tunamalizia. Mathayo 6:33.
Nyumba ya kiroho.
Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na kila mwaminie hatatahayarika.
Imeisha hapo. Anasema tafuteni ufalme wake na mengine yatakuja.
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa limekuwa jiwe kuu la nini?
Maana yake ni kwamba hii ni kanuni inasema kumwamini Mungu.
La pembeni.
Kanuni ya kumwamini Mungu kama ndo mtaji.
Tena mstari wa 8, angalia hapa, anasema jiwe la kujikwaza na mwamba
Yaani wewe mtafute Mungu, riziki yani kwa riziki inatoka kwa nani? Kwa hiyo usilazimishe riziki ya nani? Ya mtu mwingine. Riziki inatoka kwa Mungu.
Napenda zile nyimbo zinazoimbwa, Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba.
Wewe mtafute nani? Mungu. Alafu Mungu atakupa riziki yako. Fanya biashara, weka mipango yako vizuri, ila mtafute Mungu, Mungu anakupa riziki yako.
Hakuna msingi mwingine ambao umewekwa isipokuwa msingi uliowekwa na Yesu Kristo peke yake.
Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa nani? Yanakuja. Kwa hiyo wewe mtafute Mungu, usishindane na mtu kiuchumi.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 18.
Msishindane na mtu kwenye nyumba za kupanga huko na kushindana mapishi. Unatunguza pua. Bwana Yesu asifiwe. Hamna watu waliokaga Uswahilini au kwenye nyumba za kupanga.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, nani?
Usishindane na mtu. Wewe nenda na mwendo wako na uchumi wako. Tafute Mungu atakupa riziki yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa?
Yesu Kristo.
Basi
Yesu aliye mwamba, yeye ni msingi.
kwa kusema hayo, naomba tusimame kwa dakika moja tu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili, na ukamwambie Mungu, ninaomba kuanzia leo ukanifanikishe kiuchumi, ukanisaidie kutumia kanuni hizi za uchumi nilizojifunza kupata mafanikio.
Yeye ni msingi wa mwamba. Unapenda msingi wa uhakika. Msingi wa mwamba unaweza kutengenezeka, lakini mwamba kwenye msingi ambao hakuna msingi kama jiwe, kilichosimama hapo hakitingiziki.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako.
Kwa hivyo Yesu ni mwamba ndiyo, lakini yeye ni msingi, na ameweka msingi ambao
Nyosha mikono yako juu.
hakuna mwingine anayeweza
Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Huu msingi ni wa nini?
ninakushukuru
Msingi huu ni wa nini?
kwa kuwa ulikufa ukiwa maskini niwe tajiri.
Katika Mathayo 16, hili ndilo fungu ambalo limetajwa wasomi kadhaa.
Nakushukuru kwa kunifundisha kanuni za kibibilia kwa habari ya mafanikio.
6 mstari wa 18
Ninaomba unisaidie
ni mahali ambapo Yesu alikuwa na mkutano na wanafunzi wake, akawauliza, hivi watu wanasema mimi ni nani?
kuzijua na kuzishika na kuzifanyia kazi ili niwe na mafanikio ya kiuchumi.
Wakajibu. Akauliza tena ya kwamba ninyi nani
Nikutangaze zaidi, nifanye mapenzi yako
kama alivyokuwa sana. Wakati wowote
katika jina la Yesu Kristo.
unaweza kuwa na uhakika kwa wafuasi
Kuanzia leo naomba uniwezeshe maisha yangu ya uchumi, ulimwengu wangu wa uchumi ufunguke, ufunguke katika jina la Yesu.
wa kimbelembele na haraka ukijibu ya kwamba Kristo mwana na
Kuanzia leo nipe kupenya, nipe mpenyo, mpenyo wa uchumi katika biashara zangu, katika kazi yangu, katika mipango yangu, katika jina la Yesu.
ndipo Yesu akajibu katika
Na kila nila na kila madhabahu na kila nguvu inayonizuia nisifanikiwe, naiharibu, ninaivunja, ninaibomoa katika jina la Yesu. E Bwana, kuanzia leo mimi ni mwenye mafanikio, mimi ni tajiri. Nitazitumia kanuni ulizonifundisha niwe tajiri. Nikutangaze Bwana kupitia baraka zako na kupitia utajiri ulionipa, maana wewe ni Jehova Yire, Mungu tupae. Mali na fedha ni zako, utajiri unatoka kwako. Wewe utupae nguvu za kuwa matajiri. Ninaomba unipe nguvu niwe tajiri, niwe na mafanikio katika jina la Yesu. Muombe Mungu dakika moja. Leja brakadina haberekidi hazo mendraka zodia paragadini ya paparadia kuzipia. Wewe ni Mungu tupae nguvu za kuwa matajiri. Wewe ni Mungu tupae nguvu za kuwa na utajiri. Baba, ninaachilia nguvu yako ya utajiri, nguvu ya mafanikio naiachilia katika jina la Yesu. Nguvu ya kupata utajiri, hekima na bidii ya kutafuta mafanikio, maarifa ya mafanikio ninaachilia juu yao katika jina la Yesu. Upako wa mafanikio ninawachilia, upako wa mafanikio ninawachilia, neema ya mafanikio ninaiachilia, neema ya kuinuka ninaiachilia, neema ya maongezeko ninaiachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila kizuizi cha uchumi, navunja kila roho za umaskini, navunja kila madhabahu za umaskini, nafuta na kuvunja kila laana za umaskini, kila nila na vifungo vya kiumaskini navivunja katika jina la Yesu. Natangaza.